Mhariri katika chumba cha habari Patrick Njendi ananiambia kwamba waite the Green Commandos, makomando wa kijani kibichi kutoka kule kaunti ya Kakamega, eneo la Magharibi, ndio mabingwa hasa wa soka ya wavulana na wanaingia katika Afrika Mashariki wakiwa na hasa maazimio makubwa ya kurejea na taji hili na kukata kiu cha muda mrefu, angalau kuliweka lile taji la Afrika Mashariki katika michuano ambayo itakuwa inaandaliwa kule Morogoro kuanzia Agosti 14 hadi 22 mwaka huu. Sasa tuachane na soka la wavulana, tuangazie soka la wasichana. St. Joseph's Girls Kitale ndio hasa mabingwa soka ya wasichana. Hii ni baada tu ya kuwatwanga hawa wasichana wa shule ya upili ya Nyakach kupitia ushindi wa mabao 7-6 katika mechi ambayo iliishia katika matuta ya penalti. Matuta haya yakija baada ya muda wa kawaida, mechi hiyo ilivyoishia 1-1. Tutizame jinsi mechi ilivyokuwa, kisha tusikize kauli kutoka kwa kocha wa St. Joseph's Girls Kitale, Joga.
Lakini ningependa kushukuru wachezaji wangu kwa kazi nzuri wamefanya, especially mental strength yao. Ukiangalia kwamba tulipigwa bao ya kwanza, tumecheza vizuri mpaka tumeshinda.
Tactically, what worked for you?
I wanted my team to play low block because Nyakach are really good in terms of their forward. So I really encourage my players to stay back, patience, and then wait for them. When we get the ball, then we transit from defending to attacking, and then we've tried so many chances, and then imekuwa sawa kwetu.
Did you prepare them in penalties?
Of course, I've been doing that all my lifetime during my training session. After the training session, I do penalty. That's what I do.
East Africa coming.
What do you expect from
East Africa, we are looking forward also to play good game and of course kucarry bendera ya Kenya. So tutatayarisha wachezaji vizuri na tuende kuwakilisha pia Kenya vizuri katika michezo ya Fiesa.